Hapa ndo nyumbani kwangu. Kila kitu ni vya kwangu, nimenunua kwa pesa yangu. Kwa hiyo nikiwa nyumbani kwangu napenda sana kufanya usafi nyumbani kwangu, niondoke niache nyumba yangu ikiwa safi. Na yani nikishamaliza mambo kama hayo naona kama nyumba yangu ndio iko sawa sasa, ndo naweza kutoka. Alafu napenda sana kucheza mziki, napenda sana kudance.
Let's not kill the drama. Let's not start a fight. It's not worth the drama.
Sababu najua
Beautiful life. Vamos a
ni maneno. Unajua ndo kama hivyo unachosema roho mbaya. Wasanii hatupendani. Anapenda labda angekuwa yeye, lakini si kwamba mimi napenda. Sawa? Kwani wewe hujui kama mimi nimefanya movie ngapi? Si unajua kama mimi nimefanya movie? Sasa ukiona mtu anaongea hivyo maana hana kazi ya kufanya. Aenda akatafute movie yangu aangalie kwamba Shilole amefanya kitu gani. Asizungumze tu kwamba sijui ni nini wa magazeti. Ukitaka kusema kwamba yeye wa magazeti, je, muulize yeye haandikwi kwenye magazeti? Historia yangu kwa ufupi, mimi naitwa Zuena Mohamed. Nimezaliwa Igunga, Tabora miaka 24 iliyopita. Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watano. Na nilibahatika kuolewa, kadumu katika ndoa yangu miaka 5. Lakini kwa bahati mbaya zilizokuwa nje ya uwezo wangu tukaachana na mume wangu. Kwa hiyo kwa sasa niko tu mwenyewe na mtoto wangu ambaye anasoma, Rahma. Kitu ambacho kwangu kilikuwa kigumu, kwa yani sio mwanaume sema please cut. Sitaki kumuongelea mwanaume kwa kweli. Niliolewa nikiwa na miaka 19 kwa sababu tu ya matatizo ya kifamilia. Nimewahi sana kuolewa. Ndoa ile ilikuwa ni ya kipindi, yani ni kipindi kichache, yani sijui nizungumzeje. Yani kipindi kifupi sana kilikuwa cha raha, lakini kuna kipindi kirefu kilikuwa ni cha taabu sana kwangu. Mpaka nilijuta kwamba kwa nini niliolewa. Sikulazimishwa kuolewa, ila kutokana na mazingira yaliyokuwa yako pale nyumbani ilinilazimu nikubali kuolewa. Unajua Zamaradi, watu muhimu wanapokuwa wameondoka katika nyumba, mkabaki watoto, alafu hamuelewani, unajikuta tu bora tu mimi labda hata kama kitu kimekuja, hata kama mtu labda alikuwa nini, labda anataka kama hivyo ilivyotokea huyo mwanaume ambaye alionioa. Sasa mimi nikaona tu bora tu niolewe. Sikumchunguza tabia zake wala nini, yani tumekaa kwa mwezi kama tuseme kama wiki hivi mbili akanioa. Nilikuwa sipendi sana kuolewa na wanaume madereva waendesha magari makubwa, afu haikuwa ndoto yangu kabisa. Lakini nikajikuta nimeolewa na wanaume waendesha magari makubwa. Ndio hivyo. Sio kama nawachukia, ila tu nilikuwa sipendi. Anarudi na condom kwenye begi na kwenye mfuko wa suruali, unamuuliza nakwambia, tumeambiwa tuwe tunaweka humu kwa ajili ya kujilinda. Unajilinda nini? Wakati wewe ni mume wa mtu, una mke wako, unajilinda kitu gani? Kiulizwa unapigwa kibao, unakaa chini kwanza unatulia. Utafanyaje wakati huu ndo umeshakuja, ndo yeye ndo kila kitu, yani mama yeye, baba yeye, si nani yeye, kwa inabidi ufuate masharti. Kwa sasa hivi mimi sina mpenzi. Nikiwa na mpenzi nitakwambia, kwa sababu mimi sitaki tu kumpenzi, nataka mume wa kunioa kabisa. Kitu ambacho kinanihuzunisha katika maisha yangu ni pale Yaani niliondokewa na wazazi wangu wote wawili kwa wakati mmoja, wakati mimi nikiwa mdogo sana. Nikiwa na miaka 7. Baba yangu na mama yangu walifariki, mama yangu mdogo, tuseme watu watatu waliondoka. Katika mwezi mmoja walifariki wote. Mwezi wa 11 walitofautiana siku, lakini mwezi mmoja. Na ndio watu walikuwa wakitusaidia sisi katika familia yetu, hususan mama yangu mzazi, kwa sababu alikuwa mhangaikaji. Kapelekea bibi yangu mimi akachanganyikiwa, sababu mama yangu mimi ndio alikuwa akilea familia yote tuseme ya nyumbani. Sasa bibi akawa ameachiwa mzigo, ilhali alikuwa ameshazeeka sana. Kwa hiyo hata kuolewa kwangu mimi kwa umri mdogo kulichangia na vitu vingi sana. Mbali na filamu, kitu kingine ninachofanya, mimi ni mjasiriamali. Na duka langu hapo bwana Komakoma, Shilole Fashion. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka tena kufanya. Nataka nifungue cafe. Itakuwa mama ntilie. Mimi ni mjasiriamali, siogopi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nitakukaribisha hata Zamaradi uje siku ya kwanza uje kupata breakfast pale. Wasanii sisi wanawake ni waongo. Sijapata kuona. Hivi wewe Zamaradi, ulishawahi kukutana na msanii unamuona tu kwa barabarani mangai ngai nini? Ushamwambia msanii twende twende peleke kwako baba? Ushakutana na wasanii wangapi? Wasanii tujipende nje ndani. Sawa? Sio tu tunasema oh fulani anatembea gari la kifahari, kumbe sio la kwako. Fulani sio anaishi Masaki, kumbe sio kwao. Mimi naishi Kinondoni. Sijapangia nyumba na mwanaume, siishi kutegemea mwanaume. Mimi am fighter. Mimi na fight kivyangu. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia hivyo wasichana wenzangu hao wasanii wasipende sana kutegemea mapendeje. Sawa? Wajaribu kufanya kazi, wapate pesa zao, wawe na maisha yao, sio leo upo huu, haipendezi. Hamna mtu ambaye namhofia. Mimi na imani kwamba mimi niko sawa. Kwa hiyo hapa tupo kwenye mpambano. Kila mmoja lazima ajiangalie anafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi simuogopi mtu yoyote. Sababu mimi mwenyewe najiamini kwamba ninaweza. Tena saizi naona kama kuna wengine wanazidi kushuka kiwango. Kwa hiyo siogopi. Auntie alikuwa ananiumiza kichwa. Kwa sasa hivi anipi pressure sana. Sababu mwenyewe ndo naenda huko. Nakaribia kwenye kufika kwenye kilele. Sasa ikiwa huko itakuwa patashika ndugu yangu.
Take one and action.